Mkubwa wenu anakuanga kaunti ya sema mkubwa kanjo.
Sawa? Ndio hii audio alinitumia ya Chris. Hii ni audio ya Chris. Sawa? Alafu hii ni message alinitumia.
Unajua ukitoa kaunti ya sema
Sawa?
huyo ni brother yangu.
Naweza waonesha. Wako live sasa, niende hapo.
Gani? Lakini nakuja ya 1 year.
Wako live? Fanya ni search kama wako live.
Sasa ndio wakionanga hiyo gari wameijua, wanaipitanga. Na parking anywhere Nairobi. Hakuna kanjo anaweza ipata. Ni brother yangu huyo mkubwa wenu wa kaunti ya Sema.
Na niseme hivi, kama unajua katika hili kanisa hauna ushirika, nimeona watu wengine wanapitia kanjia kabaya sana. Wewe haukujagi ushirika, hauna membership number, na ukienda ofisi namba yako itafutwa ikikosa.
Afadhali sisi tulikuja kuachwa kwa nyumba ya Mungu kuliko tunaachwa kwa baa.
Unaingia Facebook kusema JCM hatusaidianani. Sisi hautatumia bloggers kuintimidate kanisa, ni ufuate sheria ya kanisa ama.
Kuachwa kwa nyumba ya Mungu is the best.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Comment section nipatiwe ka 100,000 hivi. Atuchill hapo. Hata nyinyi comment section nimewaombea ka 100,000 kesho kutwa mtapewa, ama kesho ama jioni ya leo. Mnanitukana. Unatukana mtu anakupea unga ukufe.
Ya hiyo.
Tulia wewe. Cousins mtulie. Ah.
This one is smart.
Mpaka comment zingine mna mute. Pita una simu. Hii ni mkebe. Is this a mkebe? Is this one a mkebe too?
Lakini ma MP wa huku na ma MCA wameingiza baridi vibaya.
Is this a mkebe?
Wananitusi social media hawa kitu ingine.
Nani hawa anakutusi?
Nasema social media wananipeleka sana.
MP gani? Nipatie yeye ni mcharazi. Vita za dunia usiachie Mungu.
Usiachie Mungu.
Hata nyinyi mnashindana mkisema Mungu pigana vita zangu. Kama ni jirani yako anakusumbua, deal na yeye.
Achana na Mungu.
Wachana kusumbua Mungu. Mungu sasa shetani hata anatafuta rent, ana time yenu. Hi cousins, watu 600. Eh?
Amekuona hapo.
Wrong advice. Let me tell you something. God will never battle your wars ambaye jirani ameiba duster yako. Please. God will never fight because jirani amepiga mtoto wako. No. Wale wanajifanyanga wako holy sad.
Umuthi kawira ndanoka.
Na mapasta wanapigananga kwao, pasta si ukweli?
Naamua kulala.
Hakuna watu hupigana kwa nyumba kama mapasta.
Ni kweli.
Mke dakika 2 amekula slap. Dakika 3 ndio huyo.
Si hata wao ni wanadamu tu.
Si ni wanadamu?
Ya, pia ni wanadamu.
Hata wao ni wanadamu.
Mbona mnaitanga Baby Shark? Lakini hiyo jina ni tamu. Baby Shark. Nijiite Baby Shark dududu. Pita niombee kazi. Mungu akupee hiyo kazi. Mungu wa utukufu. Baby Shark dudududu.
Uchaguzi ya this time itakuwa very
Baby Shark dudududu.
Hii itakuwa tofauti sana kwa sababu hakuna mtu hata mmoja ataenda kupatia watu story.
Baby Shark. Na waambie mapasta niliwapata Kileleshwa wakikunywa pombe.
Ati story sijui nini.
Pale Kileleshwa.
Watu sasa hizi wanataka kusikia what action.
Huyo pasta wa makofi nilimpata Kileleshwa.
Ni nini unaekelea juu ya meza.
Naogopa kumwaga chai yake.
Watu wanaenda na hiyo.
Lakini ndawapea hiyo chai.
Hawataki hadithi.
Ndawapea chai ya pasta mwingine nimempata huko Kileleshwa akikunywa pombe.
Sasa nikuulize, ukienda kukampeni hapa Kamulu na watu sasa hivi wamecross ile daraja wakienda pande ile, Peter anaenda kampeni hapo, atawaambia watu nini?
Dadi anakula nyama na mchele na cabbage. Hey Peter, naomba tu ya therapy. Kuna pasta Nimepata alikuwa na kadem kengine.
Hakuna kitu pia watu. Mtu atakuwa anasema hii daraja hii
Sikizeni niwaambie. Naona wa mapasta
Ni fulani alijenga.
kulingana na standard ile imejengwa naye.
wanalewanga Kileleshwa.
Wache ile kuweka miti hapa na huko, kulingana na standard ile imewekwa naye.
Niwaambia ukweli.
Hii imewekwa naye.
Nimepata mapasta kwa Kileleshwa wakilewana wakizungushiwa haka kwa hideout.
Now that is the difference. Utakuwa una complain na ile vitu umefanya.
Msiniambie kenye nilikuwa nimeenda kufanya, nilikuwa nimeendea chai.
Na umefanya na hujatumia resources ya mtu.
Nilikuwa nimeendea chai.
Sio government resources.
Alafu wakaopen was around.
Sio government resources.
Sio government.
Wakaopen was around.
Eh?
Ni kweli unaongea point.
Yeah.
Ndio.
So itakuwa
Kata. Oh, ni yako. Yangu hii kata.
Hello, this is Peter Kioi. How are you? Hello, this is Peter Kioi. Talk to me. Yes, Juliet.
Hii Kenya ile shida iko Kenya. Ni ya ligi ingine.
Nilijisahau and then nilikuwa kuna issue ambayo iko at hand. Naweza kukupigia after 10 minutes.
shida ni kubwa, lakini
Vipi?
After 10 minutes nitakupigia. Please, 10 minutes only.
Sasa pale mngetumana clip moja. Si nitatuma nao.
I'm calling you in 10. Peter, unakula nini?
Anajua.
Hii mchele inaitwaje inatoka inakuwa yellow?
Eh?
By the way, ni kwako tunaweza kula. Huku nje wanataka kuniua. Umeona vita yangu imekuwa international.
Imekuwa international.
Wanataka kuniua kutoka Germany.
Alafu wekelea maji hapo, wekelea soda hapo, watu wale wanataka kunywa maji wakunywe soda wakingoja chakula.
Wanataka kuua Kimenyi.
Leta leta
Mtaniua alafu mtakuwa mna enjoy life za nani? Mali safi.
sasa uko na kura wa followers wangapi?
eh? Followers. Ah, hiyo wachana huyu hata si followers, huyu ni views. Kuna tofauti ya views na followers.
Ah.
Followers unaweza kuwa na following kubwa lakini views zinashuka.
Nataka kuua Kimenyi lolote.
Peter akitaka kukuchangishia hapo kwa TikTok hata milioni 1 inachanga. Huyu usicheze na influence yake ya TikTok. Iko tu.
Akiingia tu hapo aseme tu sasa
Ah, ah.
inatiririka kweli kweli.
Uko jikoni mmebakisha cabbage?
Cabbage.
We, uko jikoni mmebakisha cabbage? Niweke, usiniweke za cabbage, niweke cabbage. Na wanawake msikule cabbage, mtakuwa maji maji. Msinilaumu kwa nini sitafuni githeri.
Unajua TikTok?
Kwa nini sitafuni mchele?
Ukweli.
Meno zangu hazitafuni, zinakaa kama rato.
Mimi ndio nilikuwa kusema hiyo TikTok lakini nikaboeka. Zamani si saa hii.
Meno zangu zinakaa kama rato.
TikTok lazima usustain. Sasa hawa wanakuweka na yake.
Nikifungua mdomo inamwagika yote.
Kuna siku mimi ndio nilikuwa hata mimi ndio kusema kwa hiyo.
Mpaka nikule kitu ngumu ndio weka braces.
Lakini nikafika mahali nikaona we
Sina pesa, sinanga pesa mimi. Asante.
got tired.
Mungu awabariki mkiniletea maji ama soda ya black currant. Sawa, si niko kwa dadi.
Eh.
Kuna shida hata saa hii ukiiba kiti hapa hakuna shida because ni kwa baba yako. Lakini we iba, tutakutana kotini. Utuambie ni baba yako wa wapi.
Nyinyi ni wa TikTok nyote. Ule ni wa TikTok. TikTok, TikTok.
Ule namjua.
Eh.
Ule kwanza aliwahi ni chamba. Ule aliwahi kunitusi, ule pale.
Eh, eh, haya.
Ule amevaa pink. Aliwahi kunitusi usiku mzima ule.
Eh.
Nimekuachia Mungu wewe. Adili na wewe.
Ulikosania nini?
Sijui lakini alinichamba. Nafikiri sikujui na kuona.
Eh, niko sawa. Soda zinakuja sahi. Pia wale pia waekelee hapo.
Sinaona nimekusalimia.
Kama ninamfananisha
Kwa watu wote wale nimewaambia hivi hai ni wewe.
Ha?
namuonanga siku.
Nani?
Huyu.
Ule amevaa.
Eh.
Na ule anaitwa Daisy, si ndio? Ule walikula pesa yetu alikuwa na Shepherd. Shepherd ule alikula 7 million.
Eh.
Ilikuwa ni ule. Waliniita nikakula nyama.
Eh.
Ngoja nikueleze story.
Eh, eh.
Waliniita tukakula nyama.
Eh.
Jioni wakahaba. Huyu aliachiwa gas, mtungi ya gas. Na Ayola.
Ni ukweli?
Sema mbele ya Mungu.
Hiyo story ni ukweli?
Unakataa mbele ya Mungu.
Oh, sawa. Sawa Alice.
Kuna Facebook. Sasa Facebook, wale wanaongeaga Facebook ni kina Karango. Si ndio? Kina Karango Muraya. Sasa TikTok ni kina Peter Kioi.
Sasa niulize.
Patia mtoto mchele. Mpe hata nyama.
Ile inaitwa King sijui nani.
King Rosso.
King Master.
King Master.
Ule
Yule alikuwa anakuja hapa.
sasa ule bibi yake wanakuwa wameona kabisa.
Cindy.
Aje?
Kitadi anaweza kujibu hiyo swali.
Aje?
Anauliza King Master kama anakuwa amewana na Cindy.
Cindy.
We ule mama ni drama.
Wewe enda Facebook utype amen.
Ule mama ni drama.
Ile ni drama sijaiona. Kweli umeona kabisa? Kweli? Ai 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 ai. Peter, wewe ndio mtu, wewe ndio Peter.
Haukuona Cindy hapa akija kutafutia King Master kazi hapa kwangu.
We.
Cindy anakuanga OG. Cindy ni OG. Anajua mboka.
Anajua mboka.
Wachana na Cindy atafute maisha.
Anajua Cindy ni mwerevu, anajua akifanya hivi vitu anafanyaga ndio anapata views. Kupata hizo view ndio kupata kitu ya kukula.
Wacha watu watafute pesa.
Na usidanganywe na mtu eti Cindy mwenyewe ako hivyo. Sisi ndiye tulimuona juzi hapa. Aoka.
Wacha nikupinie hii comment.
Si niliona nani ameweka mkono hivi. Imekatwa.
Wacha nikupinie ionekane, usitype mara mingi.
Kweli mkono amekatwa na kisu.
Kabisa.
Kwa hivyo it's true.
It's true. Na huku kote ako na alama.
Ameumwa.
Kuumwa ni kawaida kwa relationship.
Sasa nikasema
Ukiwa kwa relationship na hujaumwa,
Ukiwa ndani ya ndoa lazima upigwe.
hata Kanyari kona alama ni vile tuoneshe.
Mimi kuna siku bibi yangu alinipatia pombe, akanipa pombe. Nilikuwa nimemkosea na sikujua. Akanipa pombe, akanipa pombe nikalewa. Na tulikuwa kwa hoteli. Unajua alininyoosha 2 hours. Na sina nguvu. Na nyahunyo. Kuna ile kiboko ya Masai hiyo.
we?
Na akaenda. Akatoroka juu alijua na mimi pombe ikija kwa kichwa tutapambana.
Huko nje tunapigangwa.
Huko nje ni kubaya. Watu ni kuvumilia, wanavumilia.
Lakini hakuna Alice, nimekupin sana.
Na makazi.
Ngoja sasa nikutume Shakahola.
Na Munyoro amekuwa famous sana.
Amesukuma hiyo nini yake?
Amesukuma agenda yake.
Amesukuma, ameshinda cost.
Wamunyoro.
Lakini nyinyi mnasema mnatumia pesa. Hawa wanatumia pesa ngapi?
Wataenda tu nyumbani.
Wamunyoro ataenda nyumbani.
Ataenda nyumbani saa 2. Hii Kenya hatutaki viongozi wa kutudanganya.
Na anajua kudanganya watu. Ni kudanganya tu, anadanganya hawa watu.
Let me tell you. There's this guy in South Africa alisema, if a brother, sawa, decide to sell a brother, the buyer should not trust that person who sold the brother. He can sell you too. So Munyoro alikuwa kwa government.
Pia ni brother.
Mbona hakuongea kwa government?
Bwana kwa mjali wakabani.
Na sasa kiti ya urais itapewa nani?
Rais.
Na sio
Tunaweza kaa bila rais Kenya because hata sasa hatuna.
Hii channel inaitwa nini? Unajua najaribu.
Hatuna rais Kenya sasa.
Hii channel tunawekanga hapo wanakata ng'ombe wanafanya nini?
Labda mchele ndio tuko naye.
Uliipenda?
Nilipenda sana. Najaribu kuitafuta nikiwa kwa nyumba nashindwa ni gani?
Unajua ni gani nitakwambia. Haya, unasema?
Kanyari nipee kazi, kuja kanisani.
Toa zile vitu pale wakae pale.
Atakupea kazi, akupee unga na baada hata wewe shida yako ni bwana. Ungekuwa busy. Mimi naona kazi yenye unafaa kupewa ni bwana. Bwana wa makelele kama mimi. Ukipewa mimi unakuwa na kazi. Ukipewa bwana unakuwa na kazi. Ama mwiti.
Jana mwetu ameniita kwa live yao, nikalenga hiyo story kabisa mpaka live ikaisha.
Ya kuchangisha.
Aya, sina pesa.
Leo ndio hatuchangi. Jana tulichanga.
Tu alichanga.
Leo hatuchangi. Ngoja nitoke hapa nichukue JD.
TikTok wanaweza kuchangia pesa.
Leo ndio hatuchangi.
Kuna siku nilisema kwa TikTok nikasema nataka kupeana unga. Nilitumiwa na mtu from nowhere 200,000. Nilijaribu kumfuatilia huyo mtu baada ya hiyo, kumbe ni kunguni ya hiyo siku.
Tuma deposit.
Hakutaka stori zangu tena.
Umesalimiwa na Prince Jeremy.
Prince mwambie atume sadaka.
Unajua Prince Jeremy alikuja kuomoka sana.
Yako Dubai.
Akajisahau. Prince Jeremy, ulitoka hapa ukabarikiwa hapa.
Imagine. Mimi ndio nimemsaidia akafika mahali amefika.
Must you belong to the church to get
Hiyo TikTok bana, sasa mimi sijakuwa nikielewa.
scholarship? No.
Nashangaa watu wanapiga kelele hapa. Wanasema sijakuwa nikielewa.
Sasa ni wangapi wako hapa?
574.
Hao ni watu 600 wote. TikTok mimi naona ni nzuri kwa Facebook ni ngumu.
Ni ngumu.
Wapi kazini ya Kanyari yako US? Kazini yako wapi?
Hapo US.
Sisi wote si ni makazi. Tunajua kenye mnataka. Unaona hii jina kazi? Kuna kenye wanapitisha.
Kuna chenye wanapitisha.
Hi cousin. After umekosana na wao wa nyumba. Hi cousin.
Hey, Wakamba wamerushwa juu.
Kwa nini?
Wamepelekwa juu sana wa Monyoro.
Si ndio? Na unajua Wakamba ndio kila mtu ni kazini yake Nairobi.
Lakini pia politician waongo sana. Sasa unajua mtu unaenda kuita watu kazi ndio wakupee kura. Baada ya kura tu story ya kazi inaisha hiyo siku. Haki, people can lie. People can lie. Hi, people can lie.
Baada ya hiyo story unarusha hiyo huko. Hiyo story imemalizana na wewe.
Ukija kanisa yangu uone vile watu wanakujaga hapa na problem, unaweza hurumia, unaweza shindwa ni serikali gani iko hii Kenya.
Yes, hello. Hello. Poa sana Shem, niambie Shem. Nita come home. Mtoi yako aje? Na come home jioni leo, sawa? Yeah, kwa mama. Oh, sahii niko Kayole but nitakama. Niambie Shem. Okay. Sawa, ndakusort sahi.
Bitter lemon.
Sawa, nakusort sahi, nakusort sahi.
Huyu alikuwa anataka gani?
Black currant.
Black talent.
Hmm? Sawa. Ah, leta hiyo sasa hiyo Fanta whatever. Citrus. Fanta iko hapa. Eh.
Baby, baby girl.
TikTok unichekesha. Unaona ukikuja kanisani na ukubali Mungu. Si ukuje tu na hizo makasia zako za matakataka alafu tena unatoka kanisani hivyo. Unapewa soda, unapewa kazi na unapatiwa pesa.
Acha nikule kule hii chakula ni tamu sana. Naangalia najua tu nikifunga macho baby anaikula tu saa hizi. Sasa najua acha nikule, maana mimi najua tu mnangoja nifunge macho ni muikule.
Poa sana. Umesema mtu akioa bebi anampeleka wapi?
You cannot marry baby. How?
Bebi, na unajua mtumishi wa Mungu akisema uelewe uelewi. Utakuja kwenda US uanze kutafuta kina King Master. Bebi yako ana miaka ngapi? Juu akifika 40 kama hajaolewa.
28.
Bebi ukifika 40 kama hujaolewa sahau ndoa.
Baby, she's a very good girl. Kuna watu ambao ni wazuri tu na kuna watu difficult.
Hata wenye unaona wote wako kwa relationship na wako single. Kwanza Daisy.
Kwa wale watu ambao uko
Kwanza Daisy na ule.
Wako single.
Soda ninakupeleka church. Eh. Ungetaka kunipea soda ungeniita kwako. Unipee. Ningekuja.
Si huyu tulijuania TikTok huyu.
Wewe ni nani?
Huyu tulijuania TikTok alikuwa na shida ya school fees.
Naye ndo Nyawera.
Nyawera ni yule.
Ndiye ameweka tattoo yako?
Mimi ni Makena.
Hii dunia umekapitia. Naona hilo.
Mimi ni Makena.
Nyawira ujui Peter, mjue nina Peter?
Peter tumeingi na yeye nini burial ya Chira.
Eh? Ukaamka tu asubuhi ukaamua ni tattoo.
Akaweka tattoo ya Kanyari.
Na wewe umeweka gani?
Huyu hajaweka.
Nimeweka kwa roho. Si ndio dad?
Ni kweli, wewe umeliaka kwa roho.
Hata mimi niko na tattoo.
Yangu iko ndani ya roho.
Niko na tattoo ya mke wangu na akiniwacha itakuwa ngumu sana.
Itakuwa ngumu, itakuwa mbaya sana.
Sijui utaelezea nini watu.
Nilikuwa naambia Nyawira, namwambia sasa hii tattoo umeweka. Siku natoka kwa ile mlango yangu utaifuta aje? Tattoo inaweza kufutika, inafutika.
Hapana.
But tunatolewa na stima.
Huwezi futa.
Lakini niulize, unajua kwa Biblia, unajua kwa Biblia tattoo imekataliwa?
Naweza, but tunapuliza sana.
Eh. La.
Hapana, Mungu alisema atupatie miili ingine tukimwamini. Hata Reverend Natasha ako na matatu.
Nani?
Natasha, unamjua Natasha?
Natasha.
Ile kitu imekataza ni kuweka tattoo na sababu.
Eh. Kasile Queen.
Eh, si unasikia? Hebu mwambie sikia hii. Ati umesema?
Eh.
Ile yenye imekataa ni kuiweka na sababu ya either kuiabudu ama whatever. Hivyo ndio imeclarify, si ndio?
Oh. Eh.
Eh.
Sijai.
Either kwa sababu ya mtu amekufa ama kwa kitu fulani.
Na nini? Fanta ndo.
Haya, hapa tunaongea na
Oh.
But hizi zingine
experience. Hapa tunaongea na experience. Uko na tattoo?
mimi zangu ni natural causes.
Eh. Hauna.
Eh, labda tena.
Mungu atakupeleka mbinguni wewe. Kama unajua uko na tattoo hapa, mbinguni yako ni hapa hapa.
Hata huyu haendi ako na tatu.
Si huyu ako na tattoo, si ndio hii?
Huyu ako na tatu.
Wewe kama mimi nikikupata mbinguni najua hapo si mbinguni.
Peter wewe ndio unaenda mbinguni. Eh. Eh. Hakuna. Wewe wacha maneno yako.
Nikipata Makena mbinguni najua hapo sio mbinguni. Nakuwa mzee tupatupa.
Niki ureka uka. Nuria, rwaria. Nduko ici ciakwa. Ira.
Watu 500 amuendi, amutumi gift na amutype, amtap.
He.
Watume live.
Watu 500.
Niwaulize, kwani hapa mmeambiwa ni camping zone, si muende?
Peter anafukuza watu.
Wanapata time.
Na vile anafukuza watu ndio wanakaanga hapo.
Si mutoke.
Pretty Woman alituma message.
Ametuma?
Eh, alituma amani ya mbili.
Yeah, Pretty Woman ametuma gift ya
Ah, nikichukua service.
Eh.
Oh, that's good. Pretty Woman ndio ako wapi?
2 minutes eh?
Picha yake ndio huyu.
Ndo huyu.
Gift ama M-Pesa, M-Pesa.
Si huyu ndio Pretty Woman huyu ako hapa kwa kona. Picha yake.
Hebu nipe hiyo picha.
Hmm?
Nani amemweka hapo? Haya. Pretty Woman ako kwa Chacha Kanyari.
Alinitumia gift kubwa sana. Sasa nimemwekea hiyo kama gift.
Unajua nikimuonesha hapa atanikasirikia maisha yote.
Aya.
Pretty Woman.
Eh.
Hebu ambieni Pretty Woman afungue kamera muone.
Ni mrembo.
Eh?
Nimeshindwa huyu
Pretty Woman aliwahi fungua kamera, alikuwa anapeana advice.
Akiwa mlevi. Eh.
Alikuwa ameweka earphones.
Eh.
Sasa akakuwa anapeana advice hivi. Mtu akamfungulia kamera, aka accept. Kuangalia akajiona ni yeye huyu. Kwanza akaconfirm.
Eh.
Ni mimi. We aliondoka.
Mm.
Akakuwa adui ya Nyakwar mpaka leo.
Yeah. Mm.
Wanga Pretty Woman anakujenga live yangu na kuwa tempted kumtumia kamera.
Mm. Mm.
Nakumbuka dollars zitapotea na chill. Lakini siku moja nitamfungulia.
Mm.
Na DCI yako huku.
Eh, ako wapi kwanza?
Yes.
DCI ako wapi?
Mm.
Eh, hebu enda
Lili Lilo, if there is somebody who cannot fake is me.
unamjua?
Mm.
Hebu muite hapo kanisani.
Tuletee our incoming MCA. Oh, by the way, you will be an MCA.
MCA naweza pata.
MCA unapita saa 2 asubuhi.
Asubuhi.
Saa 2.
Eh?
MCA utawin.
Eh. Wanasemaje?
An namba aboro ne posta e WhatsApp.
Wanaongea. Wanasema nini? Eh.
Usidanganyike, utafute MP kwanza.
MCA.
Anza na MCA.
Eh. Usianze kitu kubwa.
Tuone kama utatufanyia kama Ruto.
Oya oya oya. Niwe no.
Na Ruto ametufanyia kazi kubwa. Ruto ametufanyia kazi kubwa.
Eh. Ya nini?
Kama watoto ni hao wafanye mtihani sahi, ametufanyia kazi kubwa.
Hawafanyi mtihani kwa nini?
Hakuna pesa.
Na hizi kuku ziko kwa TV zinakaa tamu sana. Zinapikwa na tumafuta tu. No ya kuku irugagwo.
Wewe KFC.
No na machine, ungigura machine ino ukaza nunua hii machine uweke mahali kama pale na ununue kuku za kienyeji, unaweza kuwa na nini nzuri sana. Unaweza kuwa na baby, kuniambia DCI yako huko.
Vita sina fee.
Sasa kuja tu.
Kuna mtu ameniomba fee hapa na mimi sikusoma, nimwambiaje? Wachana na shule, hiyo pesa unatafuta ya fee, eka biashara.
Ambia hata wewe hukusoma. Weka biashara.
Jana ulitoboa siri ya familia ya Milly, mpaka kesho natoboa. Kwanza nikitoka hapo waombe Mungu sana. Kila mahali napita klabu zikiwa zimefungwa.
Na huyu Milisi nasikia bwana yake ndiye amemuua ama? Nilisikia hiyo story.
Wacha kutoboa siri.
Kai.
Wachana, wewe ni chai master. Utachambwa.
Haiya, eh.
Unachoma, si ndio?
Mimi si wa chai. Chai hapana.
Unafanya kazi yangu kwa nini?
Hiyo kazi ni ya kuoga yako.
Akawapi ule pasta anaingiza ng'ombe kwa kanisa?
Ng'ombe.
Atifunguka Kanyari.
We, wanakuchocheanga hivi.
Would you do veneers? Yeah. I will do that. Na by the way nimesema I will do veneers. Veneers ni nini?
Sijui nini.
Vitabu kuongea ukweli ndio maana nachukia. Umelewa kwa pasta. Kweli nimelewa na nimekuja hapa. Sawa.
DCI nilimtumania kitambo.
Ati umesema wamesema uongee kutoke.
We, DCI.
Yes.
Kwani ulikuwa umetoka?
Nilikuwa nimeenda kwa gari.
Nimetumana mara kama tano. Tukiambiwa huko. Karibu.
Disia.
Huu ndio
Yeah.
Mbona wewe umekuja kanisani?
DCI wa TikTok.
Eh?
Kila mtu ako na reason ya kukuja hapa. Wewe umekuja kwa nini?
TikTok iko mpaka.
Mimi ni memba huku, mimi mama kanisa huku.
Anakujanga.
Eh?
Mimi ni mama kanisa hapa.
Umeacha Lady Jacqueline akiwa paralyzed.
Lady J ako ushago. Anang'ang'ana maisha.
Chukua soda pale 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 ni.
Ile siku mtaipata nikichamba Kanyari, mjue hiyo siku sijakula pombe peke yake.
Umechanganya mpaka paka.
Wameniroga.
Unataka ya fridge?
Kumbe mnangojea sana, nawaona. Nimeona mtu amekuandikia kwa message, Prophet mtu wa Mungu, naomba unisaidie tu leo na unga.
Mimi nikifungua live, I think juu nilizoesha watu kuwapatia 100% ya watu watakuja hapo ni watu wa mashida.
Na msikule noodles. Ondoa hii. Msikule noodles, thank you so much. Ile kitu utaondoa ni soda.
What do you mean tusikule mdosi?
Unajua ile kesi ya zile vitu nilishinda na nikarudishiwa vitu zote.
Umerudishiwa ekere?
Ile ya zile vitu zilikuwa imechomwa.
Umerudishiwa? Umerudishiwa?
Nilirudishiwa lakini si zote, zile waliiba.
Mbona hujaniita tufanye party?
Mimi kwanza chenye kinaniuma sana ni sufuria zenye ziliibiwa. Hata si hizo vitu zote walichukua za kanisa juu ya kupikia watu. Unajua sufuria moja inatoka karibu 60,000, sufuria hii kubwa.
Hii kubwa. Unajua huyu president wa Burkina Faso unaona ameenda aka hizi gold zilikuwa zinachukuliwa kwa nchi yake na wazungu. Wameenda wakateka over. Wamefukuza kila mtu.
Amewafukuza.
Eh.
Lakini huyu president wa Burkina Faso, Traore, the man is trying so much.
Eh? Eh?
Anajaribu sana. The man is trying.
He's really trying.
Unajua ile kitu inasababisha tunapataka bad leaders ni kwa sababu hata wananchi wenyewe wana demand kupata leader ambaye ako na pesa.
Mm.
Sasa hata kama kuna leader mzuri na hana pesa, ni vigumu sana kuwa kiongozi.
Eh, sana.
Ngumu sana, labda ukuwe MCA ama president ama kuna huko ushago, si Nairobi.
Mimi nimechoka.
Nyawira wa Kamotho na kuona
Niko nyuma yako vibaya sana. Nyewe unafanya kazi nzuri sana. Mimi
anafanya kazi nzuri,
ako na energy.
ana energy sana.
Alafu ako na roho safi.
Nimwambia sipendi slay queens. I want a person who can work.
God bless you, Nyawira.
Slay ni nani sasa?
God bless you.
Lakini hata Kawira is trying.
Mm.
Is trying.
Kawira isipokuwa ni kugongwa kidogo.
Wote wako sawa.
Hata Kawira is trying. Unajua Kawira ni hard working.
Yeah.
Kawira hata mimi kwa nafikiri ni mvivu. Si nimeishi na Kawira muda mrefu sana sijai muandika kazi.
Mhm.
Juzi ndio nimempa kazi. Because nilikuwa naona ni mtu mvivu.
Ni vile huku umezoeana na yeye.
Lakini nilikuwa nimezoeana na yeye, lakini unajua Kawira ana jokes zingine too much. Sasa unaona na anachukua vitu personal sasa.
Kako jealous kidogo.
Sana. Sasa unaona utakwaza mtu na utaki.
Unaona anapigana na Peter kwa nini kwa live.
Na mimi asinijaribu, acha nikwambie ukweli.
Wamecheza live mpaka ikaisha.
Sikiza nikwambie. Leo ningepata Kawira hapa na anakudea, umuite, nitamtandika umpeleke hospitali. Hapa hapa.
Iko nini? Mlikosania nini na Kawira?
No, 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 no. I don't like stupidity. Mimi nimekwambia, na siku yenye nitapata one on one na wewe, nitamtandika hapo hapo ukiwa. Na sio uongo, nakwambia ukweli.
Naye leo hakuna siku Kawira amekosa ibada, lakini leo ni kama spirit yake amwambia una Kioi anakuja.
Najua mbona hamkukuja.
Walikuwa live na Peter Kioi.
Nilimwambia akuje.
Walikuwa live na Peter Kioi waki exchange.
Kama anajiamini
Daddy, live
Peter Kioi
akuje.
yako ni wao wawili walikuwa wanaichangamkia.
akamwambia
Live gani?
Si yenye tulikuwa church.
live yako ya church.
Yeye na Kawira. Si wanateta
Wakifanya nini? Sijaona.
Ita imekuwa huko.
kwa comment.
Kumekuwa na chai.
Ni tayari.
Kwa comment lakini.
Kwa comment peke yake.
Ni tena Kawira anasema anakuja saa 8 huku. Yeye anamwambia anamgoja.
Hawezi kanyaga.
Aya. Vita ni za nini sasa?
Lakini TikTok inakuwaga fun. Unaona tu vile umesema pale mbele kuna mtu alikuwa anatafuta hapa. Tayari kuna mtu ameshakimbia wa Kawira akamwambia unatafutwa.
Si wanajua juu
Wanapenda hiyo, maana wanapenda vita.
Lakini unaona mimi naongea jokingly. Unaona mimi naongea jokingly. Lakini ile hasira iko ndani yangu. Ile hasira iko ndani yangu. Siku tu yenye tu akili yangu niambie ni yeye, atanikoma. Afadhali nifungwe.
Lakini Kawira achana naye.
Wewe hujui.
Nadhani ni weakness tu. It's just a
Wacha tutaona.
lakini anafaa daddy abehave.
Siku yenye nitampata na wewe, hata mkiwa kwa barabara, namshukisha hapo hapo. Na kwa kweli juu amenidharau sana ya kutosha.
Sasa daddy uko na kazi ya kushikanisha watoto wawili.
Ya Kushikanisha nani?
Yeye msimsumbue dadi.
Waachana na vita zangu.
But mimi nakuaga hivi, mimi kuna kitu moja nakuaga naye. Mi kama Pastor Kanyari, I really respect anybody who has make it in whatever way.
Yeah.
Either kama ume make it na kuosha mpaka miguu.
Yeah.
Niliambia huyu Kawira ni mtu mkubwa sana.
No, I can give her yes.
Kidogo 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 Peter. Peter pia ni mtu mkubwa sana. Let's be realistic. Because kama Peter ana uwezo ya kugather hawa watu wanagathaga TikTok, anastahili kuheshimiwa. Sawa sawa. Kawira naye ako na uwezo wa kugather hawa watu wanagathaga, anafaa kuheshimiwa. Kugather watu kwa TikTok ni kitu ngumu sana, wacha nikwambie. Ama ninaongea vibaya? I'm telling you, ama Facebook. Mtu amegather. Ndio maana mimi naonaga saa zile hata huyu atasema atapigana na Kawira, unajua huyu pia wanaletanaga juu Kawira.
Sasa mimi ananichokoza na mimi
Namwambia, sikiza, naambia huyu, you cannot fight someone ambaye pia amekuzidi kwa TikTok.
hapa dadi
Ngoja kidogo nisikize tu my dear, maana pia unajua mimi ndio nakusomesha, ukinitakata msaada. Kama hausikizi, sikiza kwanza. Namwambianga, huyu namwambianga don't fight anybody ame make it in whatever way. Mimi nimejifunza hivyo to respect anybody who has make it. Mtu mwenye amesababisha tukunywe soda, haya huyo mtu tumpigie makofi.
And at the same time,
Mtu amesababisha nilipe nyumba yangu, ama mtu yoyote amesababisha mimi hata
don't ever cut a hand that fed you.
that fed you.
And now what you are not seeing is that she's cutting a hand that ever fed her.
Very strong. Ni kweli.
Mimi, personally, I did great in her life.
Personally,
Unaelewa?
najua.
She must appreciate. Hata sina ubaya naye. Imagine I'm always clapping for her every move she makes. Lakini
But Kawira ni nani? Kumbuka juzi juzi alisema mimi ni nyoka.
hiyo ujinga ananiletea mimi, nitauwekelea ngumi ya.
Si alisema mimi ni nyoka. Kawira alisema Kanyari, you are snake. Wewe ni nyoka Kanyari. After one week, mimi niona Kawira hapa.
walileta hadi na Pretty Woman.
Eh?
Lakini hata wewe umechoma, wachana na TikTok. Umenipa kazi ngumu.
Ilikuwa kazi ngumu sana.
Ai. Kila mahali hadi asubuhi naamka nimetagiwa hivi.
Kazi. TikTok, kupata mtu ambaye ako na uwezo ya kugather watu 1,000, watu 700, mimi I really respect those people. Mimi naheshimugi mtu. Ama nikute mtu tu ame make it, na muheshimu.
What I know, that girl will go far. And if she continues being humble, she will go far.
Akiwa humble.
And my prayer is to see her very far. Unaelewa? Sinanga ile roho mbaya eti ya kuona mtu ameendelea alafu nataka kumkata hapo ndio asiendelee. But respect is paramount.
Is paramount.
Very. In the next 2 years, hata atakuwa anashika simu za watu wengine.
Eh?
2 years or 3, akiendelea hivyo, hatakuwa anashika simu za watu wengine. Atakuwa hapo penye Passaris yuko.
Na unajua
That's what I see.
Mahali nani hapo?
character ya mtu is very hard.
Passaris.
Kuchange character ya mtu is very hard.
Kawira.
Yes. Do you know she has potential?
Ni potential. Kawira ana potential.
Amuoni kama huyu msichana ako na potential? She has.
Potential ya nini?
Ako na potential na influence. You know influence can take you far.
Ana influence, By the way, influence can take you far.
Unaelewa? Naomba ukweli. Nyinyi mnaona hapa sasa hivi mnabishana naye. Next time you will be here telling her ni connect.
Yeye ndo ananifight na mimi si.
Msifight.
Never fight.
Mimi huwa si.
Na lakini nawashakaga wanawake, mnakuanga adui ya wanawake wenzenu.
Mimi yeye ndo unichokoza.
Kwa nini mnakuchukiana? But literally kwa nini wanawake uko hivyo?
Wanawake ni very difficult.
Kwa nini mnapigananga wenyewe kwa wenyewe?
Si wanapigania dadi.
Si wote. Si wote.
I rarely see men fighting like that. Lakini women
Mimi hata it's very rare tu. Mimi it's very rare unikute nikifight na mtu.
Kawira shida yake ako jealous sana.
Ako jealous na dadi. Hataki dadi.
Sasa sitaongea na dadi.
Ona kuto kulipa.
Si unaona hayuko ndio niko.
mnaulizana nini?
Si yeye ndo ako.
Na hakuna mmoja potential wife yake. Umesikia alisema nini? Umesikia vile ulisema kweli kwa madhabahu? Alisema type yake ni kienyeji. Hakuna mmoja wenu kienyeji. So you have answers now.
Kuna nini?
Type yako ni kienyeji.
Ni kienyeji.
Na ukasema
A person that can work. Mi napenda mtu ambaye anaweza fanya kazi. Watu wengi hawapendi kufanya kazi.
Mwenye anaweza panda huko kuzibaziba
Mwenye anaweza panda huku azibezibe mabati hivi, aniambie twende hivi, twende huku na huko kwa msitu.
Chukua shikika.
Si uanze kuniambia twende Amerika, sijui twende Canada, twende wapi?
Chukua.
Twende Dubai. Twende Dubai tukafanya nini? Ile mashine iko Kenya, tukae huku tusaidie watu. Hiyo pesa ya fare ya Dubai tupee watu huku wakule.
Sasa hapa kuna kizungumkuti. Wewe umeweka tattoo ya Kanyari.
Hizo mastarehe.
Kawera akaweka ya Mwiti.
Ameweka mweti.
Ama wakuje wote wapigane, mwenye atashinda ni yeye.
Wewe ni Meru.
Hapana, people they don't fight.
Huyu ni Meru, si ndio?
Huyu ni Meru.
Yeah, Meru believes in fights. Wewe.
Na Kawira ni Meru.
Sasa si yeye ndo alimchokoza siku ya kwanza.
Haya, sasa wote ni Wameru.
Ni wa Meru. They are Merus.
Wameru wako na hasira kama ya Wakisii.
Lakini wacha niwaambie kitu moja, hakuna kitu mbaya kama ukuwe na msichana ambaye pia anachukia watu. That's bad.
Eh,
And msichana ambaye ana vurugu mingi na watu. That's bad.
Atakukatia Destiny Connectors.
That's bad. Listen to anybody.
kama vile wewe uko mzuri, hakuna mtu unachukia.
Yeah.
Sasa mbona mtu akuja ambie dada
Lakini sasa akikuja
Now the problem with you ladies, acha nikwambie kweli. The problem with a lot of ladies that are aligning with you, they are after what you have.
Very true.
Most of them, they are after what you have.
so vile nimeambia yule nilimwona tu first day.
No.
Daddy.
Wangekupata kipindi ya TikTok.
Hakuna mtu angenikubali. Loitoktok ile mashida tulikuwa naye, hakuna mtu angetukubali.
Lakini Nyawera anapenda kila mtu, ako na roho safi sana.
Nyawira na roho safi.
Huyu anapenda kila mtu. Nilimwona tu siku ya kwanza hivi.
Ni msosio.
Na anajua kuhandle kila mtu.
Appearance inaonesha.
Eh.
Alafu anajua kuhandle kila mtu.
Unajua huyu ndiye alikuwa ninja.
Huyu
Jack Chan.
We, nikuulize.
Huyu ndiye alipiga mama yake huyu. Na unasema ni mtu mzuri.
Ngoja.
Eh.
Serious.
Utashangaa huyu msikue yako hapo juu ya meza.
Niulize, ngoja. Ngoja. Daisy. Daisy.
Haki umeachia Peter.
Daisy. Huyu ndiye alikuwa amepiga watu na kamera.
ati alifanya nini?
Huyu kwa nini ako famous?
Aha.
Huyu alipiga mama yake sana.
Kwa nini?
Si kulikuwa na vita ya baba na mama. Yeye alikuwa pande ya baba.
Yeah.
Naye mama alikuwa na wamezaliwa watoto 12.
Aha.
Si huyu ni Sister Young Blood.
Oh, what?
Unajua Young Blood, Young Blood? Yule alikuwa Obi na juzi alikuwa amechachika. Si ni sister yake.
Wewe ni sister ya Young Brother Kamotho?
Eh.
Kioi alisema tulikuwa
We, ngoja kidogo, hapa kuna kachai. We, huyu ni sister ya Kamotho?
Young Blood.
Nasikia kabisa.
Kioi tulikuwa na wewe nini?
We, ule Kamotho wa Stella. Kamotho ule ni Han.
Eh.
Nasikia Kamotho's family.
Kioi. Kioi.
Alikuwa anarusha ngumi siku ya mamake na
Kioi tulikuwa na wewe nini ya nani Chira, mimi mwenye nilikuwa nasukuma watu waende na nikatrend. Nakumbuka pale kwa mazishi nikiambiwa tu songa songa songa.
We tumikia Mungu.
Wewe umeamua kumpeana kwa Mungu. Wewe umeamua utumikie Mungu.
Shalini.
Si alikuwa na wake na mtoto wa Ruto Charlene.
Lakini vile video ya ule haijatoka pia. Huyu anakuwa kichwa ngumu ule. Ule. Unaona huyu alifungua live akiwa na watu 6.
By the way, Kioi,
Walinichamba the whole night hao watu 6.
mbona mnaita ni Hani Stella?
6.
Mbona mnamuita Stella?
Nani?
Ni hani?
Kwani jina ya Nihan anaitwa Stella?
Oh, sijajua.
Ama anaitwa nani? Unajua kuna kitu moja cheni wapatie story. We were discussing wakati sisi tunakaanga usiku ikifika saa 9
Wewe sasa hii ati yuko in-law.
tunaanza kugossip na my wife, eh?
Eh.
So my wife akaniuliza birthmark yangu iko wapi?
Eh, birthmark.
Nikamwambia birthmark yako iko kwa mguu na ingine iko siwezi taja. Sasa akaniambia, akatoa clip. Akanionyesha, akaniambia hapa Kamotho alikuwa ameambiwa aoneshane Birthmark.
Nasema
Yeye kumbe hakuwa anaelewa hata birthmark iko wapi. Akaona vile CS ilikuwa imefanywa kwa tumbo akasema hiyo ndio birthmark. Niana akamwambia good job. Sasa mpaka leo nashangaa how did Kamotho stay 3 years without knowing the birthmark?
Yaani ajui nini ya CS.
Eh, jui.
Ajui ni CS.
Yes, hello.
Tangu naye anakuwa amelalisha.
Hi to you. Yeah, I'm good, thank you.
Anaenda
Who are you?
Sasa Nyawera, I'll be hosting you soon, utupe hiyo story.
Eh?
Nitakuhost soon.
Ai, sasa hivi nataka kuongea mambo ya nini?
Eh?
Mambo ya Kanyari na siasa.
So because I'm in a crowd, eh? Once I'm alone, I'll call you.
Tunataka kujua
God bless you.
Hapana, mimi sasa hivi mtu asini host kuniuliza mambo ya kitambo.
Ah, ngoja, ngoja, ngoja.
Hiyo ni past.
Pia umekapitia.
Past.
Unajua wewe na brother yako mmepitia sana.
Amepitia sana sana.
Brother yake ameishi mpaka fingerprints zimeisha because ya kupaka mafuta.
Kai.
Mkorogo.
Na wewe umepiga watu. Hiyo familia inahitaji crying concert. Walie tu mpaka iwatoke.
Wanafaa apelekwa mahali walie.
Guys, you are telling me to flip, eh?
Kuna vyenye sifilingi kuziongea like
Huyu ni Nyawera.
unajua kuna hata
Angalia kamera waambie kuna vitu feel.
kuna vitu sitaki kuongea. Unajua hata mwimbaji alisema mwache kurudishanga mtu kwenye ametoka. Sasa niulizeni mambo ya saa hii, ya saa hii ndio itawapatia nini?
Amina. Amina.
Yeah, itawa nini?
Sasa tutakuuliza nini ilikufanya ukabadilika?
Kioi ameniambia sasa nitumikie. Kioi si umeniambia nitumikie Mungu.
Tumikia Mungu.
Sikia nimekubali.
Na usahau kuoleka.
Eh?
Na
Ni sawa sawa, ushafanya interview tayari.
Haya.
Na umeambiwa usahau kuoleka.
Eh?
Usahau.
usitumikie Mungu sana ukasahau kuoleka.
Eh.
Alisema tujaze dunia.
Already nishajaza kidogo.
Na unaweza taka kuoleka
Oh, uko na watoto wangapi?
Wawili. Wawili.
Good job.
Lakini nitaongezea bado.
Umesema unaweza taka kuoleka tena?
Nani anaweza kaa peke yake?
Thank you.
Hakuna.
Na harusi yako itafanywa hapa.
Hallelujah, amen.
Na tukuje.
Tutakufanyia harusi hapa.
Sawa, asante. Mniombee. Lakini hapa niko sawa, hapa niko.
Lakini kwambie kitu.
Pita nilipitia manze.
Unaona hao watoto? They can be your destiny.
Amen.
Si lazima upende mwanaume ndio aje transform. You can transform those kids wakuwe watu wengi.
Ukweli.
Umeona watoto wa Kanyari? Eh?
Hata wamekuja hapa.
Umeona?
Yeah, true.
How are they?
Wewe hawa.
Can't you be a proud mother to be one of them? Lakini huwezi kuwa. Juu hapo ndani wanaenda na kama wanaenda.
Unachoma.
No, lakini ukweli hao watoto wa Kanyari sasa hata ukioa unaona mama akipika chakula vibaya, they will tell her off. Wewe unatupikia manini hizi? Ni kama unaona sasa hii Kanyari kuoa na kuleta watoto ni kama Oga Obinna kuoa.
Ni ukweli.
Unaona watoto wa Oga Obinna unakaa na wao hivi jioni, kama ni mama yao wanaenda nakaa kwa kitanda baba yao, wanakufukuza wewe mama. Nakwambia wewe ni nani hapa?
Na unajua watoto wako sensitive, wanajuanga mtu mzuri na
Kai.
I'm telling you the reality.
Wanajuanga.
they know.
Wanajuanga who is
So ukiona mtoto amekukataza daddy usioe huyu, run for your life.
ogopa.
Guys, this is a real talk.
Watoto wako sensitive. Mungu anatumianga watoto sana.
Eh? Unaona mimi? Wacha nikupe historia. Mimi mama yangu si aliolewa nikiona hivi na macho, na wakapata mtoto anaitwa Joynes, ako hapa Thika Medical. Juzi alipost baba yake amekufa, mimi nikacheka kwa status.
Kai.
Mimi nikamwambia baba yake amekufa. Do you know why? Because huyo baba alinitesa mimi. Ai, ni uongo.
Oh, mama alikupitishia.
Si alinipitishia mengi huyo. Nikamuuliza, hey, Buda amefariki.
Eh? Konekere.
Comment section kazi yao ni kucheka tu hapa. Tokeni muende mkalime. Mnakaa hapa kwa hii live alafu usiku mwanze kuandika hapa unga. Hakuna kisiagi hapa. Endeni muende mkalime. Leo ni Sunday. Oh.
Watalima aje Sunday surely? Wametoka kuomba.
Eh?
Wametoka kuomba Sunday.
Unawatetea sana juu ni tabia yako pia ya kukaa kwa malaifu. Unawatetea. Unawatetea sana.
By the way, Peter, hujaona gari yangu ile nalalanga ndani. Hakuna TikToker ana afford hiyo gari.
Imagine.
Gari yenye unalala ndani.
Hakuna, unaona hiyo van iko ni kama Airbnb, iko na kila kitu ndani. Hakuna TikToker ana afford hiyo gari.
Kwani nikuulize,
Nitakupeleka uone.
kwani gari ni achievement? Sikiza huyu.
Iko na everything.
Kwani mimi sina gari?
Gari yako si iko hadi na choo.
Mimi sina.
Iko hadi na choo.
Sijui funguo.
Kwa hivyo I'm the richest TikToker.
Wow, thank you.
Iko na gari, iko na kila kitu ndani.
The fact that ulikuwa unalala ndani ya gari na kuna mtu analala kwa nyumba makes a difference.
Exactly. Na hiyo gari ndio nyumba na travel nayo everywhere.
Na mbona ulikuwa unalala kwa gari?
Si ni juu ni Airbnb iko na kila kitu ndani. Unafikiria kwa afford hiyo gari ni pesa ngapi?
Sasa afadhali ulala kwa gari.
Hiyo ni 20 million.
Ni gani?
Hiyo van.
Ati 20?
Hebu nikuonyeshe. 20 million hiyo gari.
Na mbona uguze hiyo gari 10 million?
Iko na choo, iko na bedrooms mbili, iko na sitting, iko na kitchen.
Gari.
Eh.
Umesema ni van na bado ni 20 million.
Hapa kuna petroli ajabu.
Ndio nakwambia hakuna TikTok anaweza afford.
Eh,
Nauliza, huyu anaongea peke yake ama Judas amemwingilia?
Hmm? Aya, nakwambia ukweli.
Nakuuliza, umesema gari yako ni van na ni 20 million.
Mhm. Mhm.
Which van surpasses 20 million?
Hey, wacha nikuonyeshe.
5 million hata.
Wacha nikuonyeshe.
Afadhali ulikuwa unalala kwa gari.
Usicheze na DCI analalanga kwa hiyo gari.
Mimi nilikuwa nalala, unaona Mlolongo?
Kuna mtu anaweza
Unaona Mlolongo? Hiyo bridge ya Mlolongo?
eh.
Mimi nilikuwa nalalanga hapo chini. Tumetoka mwanzo mgumu kila mtu. Kila mtu ako na historia. Hata huyu
Yeah, by the way.
ni ukweli.
alikuwa Loitoktok. So ulikuwa wakati unaishi kwa nyumba ya mabati Loitoktok.
Eh, eh.
Na saa hii everybody has their own na maisha, using'ang'ane kuishi ya mwingine, ishi yako.
Exactly.
Kama una afford kula mkate na maziwa kama Diana Ross, unakula tu. Kama una afford kunywa maji, siku moja Mungu atakuinua tu hivi chwa ufike penye unataka.
Mm.
Maisha ni polepole. Labda kwa maisha yako yote hautaipata gari na mtoto wako akuje akununulie tano.
Yeah.
Si ndio?
Mm.
Tusing'ang'ane kushindana.
Ndio naambianga watu usiwahi chekelea mtu akiwa chini. Mungu anabadilishanga situation.
Lakini pia umetengeneza mboka.
Anaweza enda juu urudi chini.
Tuambie mmekula ngapi na shosho ya Chira?
Eh? Kukula wapi? Eh?
Ya wira bata kumwona kana no uramwona.
Hebu achana shosho wangu.
Tajitano.
Sitaki simsaidie dema kwa utawala haki na waomba tu kwa heshima. Mimi naishi Utawala. Ako Utawala wapi? Mimi naishi Utawala Astral. Mbona unanizoom?
Hmm?
Nimejua unanizoom.
Eh, niko live.
Waambia watu wako hi.
Hi, mnasalimiwa na Peter.
Hi cousins.
Hi cousins. Mnasalimiwa na Peter na Dadi. Tuko na waheshimiwa hapa. Mbele ni kuzuri.
Wewe unakuwaga City Hall. Unafanya nini huko?
Ukipita usijaribu kunijibia please.
Ah, ongea.
Nauza nguo TikTok.
Oh, si, anasema City Hall.
Mimi.
Eh.
Oh, City Hall.
Unakuwa City Hall?
Eh.
Unafanya kazi gani huko?
Mimi ni askari.
Wa City Hall. Huyu amekujua. Bado hajua na yeye ndiye ameniambia.
Tunajuana.
Oh.
Wewe ni askari? Askari ule wa uniform.
Kanjo. Na Mosiria.
Kanjo.
City Hall ni Kanjo.
Kanjo.
Wakina Musili.
Nyinyi ndio hawa ndio walinibebea gari kwa parking.
Waliinua kwa parking.
Wakapeleka mpaka police station Central.
Alafu
Wakaniitisha 5000.
Aya. Unajua mimi gari yangu na
na ulilipa 5.
Eh.
Nairobi wanakuwa wasumbufu.
gari yangu anywhere Nairobi na hakuna hata nikipata imefungwa, wakipata ni yangu wanafungulia hiyo gari. Wafungangi gari yangu.
Uko nayo hapa?
Ah, hiyo van sijabeba, nimebeba kitu kadogo.
Peter, ni nani alikushika?
Nilishikwa na Ondiek.
Sasa utashikwa tena.
Na Ondiek alikuja akachukua gari Meat Lovers Hotel. Akasema ni PSV. Just because I had not put the sticker hapo.
Huko umetafuta.
Na parking si ni 100.
300.
300.
Ni 300.
Mkanilipisha 5,000. Mungu anawaona.
Lazima huku umelipianga. Uko na deni?
Waliweka clamp wakabeba.
Mm.
Ako Utawala SDS nimeona.
Wakibeba unabeba hivi.
Na huyu anajituma sana huyu wa Munyoro. Hawa watu si wamekuwa na watu wengi sana Mombasa.
Huyo mtu amekupatia uoga. Unataka kujua ni chama yake na kujua wewe.
Hapana, siwezi.
Chama yako unataka kuingia na gani?
Saa hizi ukitaka kuingia siasa afadhali independent.
Eh.
Sina chama kubwa kubwa. Ai we.
Huko
Ile corruption na kuenga huko na ukora. Alafu mtafika mwisho, by the time unafika mwisho umechorwa.
Clement, let me tell you something about Miniwoi. I can show you a text message hivi siku ya game yangu. Sawa? Naweza waonesha clarity. I can clarify for you here.
Sasa hawa watu wa machopo
Mkubwa wenu anakuanga kaunti ya Sema. Mkubwa wa Kanjo.
siwaangalie kama watu wanasaidia.
Sawa?
Mosiria huyu wa
Ndio hii audio alinitumia ya Chris. Hii ni audio ya Chris. Sawa? Halafu hii ni message alinitumia.
unajua Ukitoa kaunti ya Sema.
Sawa?
Huyo ni brother yangu.
Naweza waonesha. Wako live sasa, niende hapo.
Gani? Lakini nakuja ya one year.
Wako live? Fanya ni search kama wako live.
Sasa Kanjo wakionanga hiyo gari wameijua wanaipitanga. Na parking anywhere Nairobi. Hakuna kanjo anaweza ipata. Ni brother yangu huyo mkubwa wenu wa kaunti ya Sema.
Someone without their consent.
Say hi to Kira.
Sawa? Miniwoi wants to put her problems on me. The other day alisema nimesema Chris alituma 50,000 kwa Anabenta.
watachoka na gharama.
I went there.
Ni gharama. Nakwambia si rahisi.
Nikamuuliza, akaniambia alisikia kwa recording.
Hiyo ninaona
Nikamwambia cheza recording.
hiyo naona siji bana.
Na si?
Sawa?
Ameweka mambo ingine ya ajabu sana.
Nani?
Sawa.
We, lakini unajua niliona King Master kabisa mkono yake ikiwa imedungwa na hata huku kwa uso.
Imedungwa kisu. Unajua nao wanafanya hivyo ndio trend.
Mimi I cannot discuss my friend Chris Kirubi. I cannot. He is my personal
TikTok hakuna kitu utafanya ndio trend.
person.
Si ni kweli? Ndio upate views. Nafikiri kwa rahisi. Watu wakae hapo wakuangalie.
Miniwoi aniwache.
Si rahisi, eh?
Sinanga siri mimi. Wanga tukidiscuss kitu, I'll discuss with you.
Lakini hata wewe sinakuonaga live.
Wacha ninyamazie hapo. Nisije nikaribu rafiki yangu na Chris because of something that I have not confirmed. Since it is important to note.
Pastors wengine wako hapa. Pastors wengine wako hapa.
I do not want to be seen as a bad person and influence kwa Chris. Well, Chris can cut me off if that is the case.
Celebrities wenu. Ati nyinyi mmeenda, nyinyi mmeenda, nani awape pesa?
You can cut me off.
Hata wewe kuja upewe pesa.
Na juu sitaki vita na mtu,
Tushapewa pesa, tumekula, cheki.
naweza jiondoa.
Hata wewe kuja upewe.
Ni kesi ngapi Chris amekuwa nazo online?
Lakini uzuri mnajua Dad anapeananga pesa.
When did I ever fight him?
Kujeni mupewe.
Niliaim fight lini?
Kujeni mupewe, ana support kila mtu. Ako na watoto wengi sana. Unaona vile tuko wengi?
Siwezi fanya hivyo.
Analisha people every Sunday. Analisha over 5,000 people every Sunday. Na kila mtu anabeba unga. DCIO huwa ni show mnaenda. No, mimi ni mshiriki wa hapa.
Na utafutie soda hapo kwa fridge.
Mimi ni mshiriki wa hapa.
Hata wache nitoke niende.
Mimi ni mama kanisa.
Juu niko na hasira.
Sasa mkuje show. Leo ni Sunday, sweetheart. Kujeni church. Kanisa yetu inaendelea hadi saa hii.
Niseme hivi na niseme hivi, kama unajua katika hili kanisa hauna ushirika, nimeona watu wengine wanapitia kajia kabaya sana. Wewe haukujangi ushirika, hauna membership number, na ukienda ofisi namba yako itafutwa ikose.
Afadhali sisi tulikuja kwa idol kwa nyumba ya Mungu.
Unaingia Facebook kusema JCM hatusaidianani.
Kuliko idol kwa bar.
Sisi hautatumia bloggers kuintimidate kanisa. Ni ufuate sheria ya kanisa ama ujipange.
Idol kwa nyumba ya Mungu is the best. Hata Mungu akikuja saa hizi sisi ndio tunaenda mbinguni.
Ukiambiwa uingie ushirika wa 60 and above, ingia.
Hebu ongelesha.
Ukiambiwa uingie ushirika wa wazee, ingia. Arĩa megũtigũkĩga marĩa kĩgu.
Uendelee. Kawira ako wapi? Hi guys, hey, leo nimeshinda TikTok by the way. Sijaingia kwa muda. Nimeona mtu ameandika hi cousin.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.